Refresh.
Okay, leo kwenye front page bwana, bado tumeendelea kujikita kwenye filamu. Producer ameamua bwana, tutafanyaje sasa?
Tuko nao na tunatamba nao.
Wacha tu implement. Na leo tuko na mrembo Prisca Lyimo ambaye ni mwigizaji, lakini pia kama una kumbukumbu nzuri, mwaka 2020 alitwaa taji la Miss Tanzania nafasi ya pili.
Yes.
Ehe, sasa bwana, Prisca Lyimo ameshiriki kwenye filamu kadhaa. Juzi kati hapo kama unakumbuka pia tulikuletea story ya series yao mpya ambayo inaitwa Situationship, ambapo yupo yeye pamoja na Patrick Kanumba. Lakini sasa hivi bwana yuko kwenye mikono salama kabisa ya JB, ambapo yuko kwenye series inaitwa Tufani. Ni series, right? Tuko sawa eh? Yeah, series inaitwa Tufani.
Sawa, na kama unavyofahamu Mchaga, mara nyingi kwa watoto wa kike wakiingia kwenye industry ya entertainment, hususan inapokuja kwenye swala la uigizaji au watakuwa kuimba, hizi kashfa za rushwa za ngono zimekuwa zikijitokeza sana. Yaani back in the days watu walikuwa wanalalamika sana.
Naye kakutana nayo?
Ndio hapo tukataka kumuuliza, yeye ni mrembo kabisa, ukimuona Prisca Lyimo ni pisi fulani hivi ya kwenda mpaka akapata nafasi, yes, umeona akapata nafasi ya kuwa Miss Tanzania namba 2, sio kitu kidogo, ana urembo wake huko pale.
Kaslim Fit.
Lakini pia napo tukataka kumuuliza kuhusiana na issue ya kwamba hii rushwa ya ngono kwake ilishai kumface au watu walishai kumwambia yani kwamba like ili upate cast lazima nikupe tufanye jambo.
Ili utoboe nikupe kasi. Lazima
Tuko hapa naye atuambie juu ya hilo.
lazima tu.
Hapana, haipo. Rushwa ngono inatokea we mwenyewe binafsi. Unajua mtu hawezi kuambia twende tukafanye hiki kitu, hapana. Ni wewe the way unavyojiweka. Ukiwa unajiheshimu wewe kama wewe, obvious producer, directors hawawezi kukutumia chochote. Ndio tunaita mwanamke msimamo. So ukiwa na msimamo wako, obvious producer hawawezi. So lakini kiukweli hiyo kitu mimi sijaipata. Kwanzia naanza kushiriki Miss Tanzania nilisikiaga hivyo vitu, lakini enda Miss Tanzania ika hamna. Nimeenda kwa influencer sasa hivi I'm an actress, hivyo vitu havipo. Hiyo ni mentality na mindset ya watu. Ukiondoa hiyo mindset, ukafocus na kazi yako, na kama tulivyosema mwanamke msimamo, basi maisha yanakuwa mazuri.
Juzi kuna mtu nilikuwa namuuliza nikamwambia wewe unaweza ukafikiria mwanao, yani ukamruhusu awe influencer? Nakwambia lo, mimi mwanangu hapana, hiyo siwezi. Wewe as an influencer ambaye sasa hivi unafanya poa sana, urahisi uko vipi, ugumu uko vipi?
Kiukweli ugumu upo pia kwa sisi wenyewe, kwa sababu bado hatujaikubali hiki kitu. Influencers kama influencers, hatujachukulia kama biashara. Kama influencers, tukiingia kabisa tukasema hii tunaichukulia kama biashara, kama vile waigizaji au mziki, obvious watu wataichukulia serious. Kwa hiyo sisi wenyewe tu kama influencers hatujaichukulia kwa userious ule ambao watu wanaweza kuichukulia hivyo. Lakini kwa wazazi wanatakiwa wajue kwamba everything sasa hivi kipo kwenye mitandao. Watu wanatangaza nguo, watu wanatangaza biashara kupitia hawa hawa influencers. Kwa hiyo kama kazi wanazofanya watu kwenda ofisini na nini, the same way influencers anavyotakiwa pia achukuliwe hivyo hivyo.
Sawa, unajua bana Mchaga, siku zote tukiona sura za mastaa wawili au macelebrity kuna namna tunaanza kufikiria tofauti, kwa sababu sisi tunapendaga watu kuona wako kwenye mapenzi, kwenye huba.
Kabisa.
Na juzi kati ilitokea rumors kwamba
Mtangazaji tukiwa karibu na kameramani basi mpenzi wako.
basi ni mpenzi wako. Yaani ni maneno ni mengi sana. Anyway, sasa bana maneno alikuwa na here sayings rumors kwamba Prisca Lyimo alikuwa na yuko kwenye huba zito na ndugu yetu pale Othman Jaidi. Wote ni watu ambao wanapendezana kwanza ukiwaona, lakini mwisho wa siku bale ikaja kaonekana kwamba hawa watu wako kikazi. Lakini ikaja kaonekana okay kwamba ile ilikuwa ni kama ni kutengeneza attention kama kiki fulani hivi.
Tusimalize maneno mengi Kalameli, tusimalize maneno mengi.
Ehe.
Kwa sababu Prisca tunaye, atuambie hiki ambacho watu wanahisi kwamba yeye pamoja na Patrick Kanumba pengine wanaweza kuwa wako kwenye mahusiano, ni kweli ama limekaje?
Eh.
Lakini pia producer wa Situationship ametupenyezea akatuambia kwamba mwakani Prisca Lyimo inshallah ataolewa. Anaolewa na nani sijui.
We.
Unajua tulivyoanza kuigiza tulikuwa pamoja. Mimi na Patrick hatujawahi kuonana. So tumeanza kuonana baada ya kwenye hii movie. And a lot of people wanapenda hiyo combination. Tukipiga picha, a lot of people wana comment, you guys mnaendana and stuff like that. You guys should date, whatever, whatever. So I think kutokana na ile kwamba tunaendana, people think kwamba sisi tuna date, but kiukweli jamani, mimi si date na Patrick, na Patrick date na mimi, ni kazi tu, hamna kingine.
Lakini you are dating somebody
I am, yes.
kwenye industry momo.
Hapana, outside.
Like that. Last but not least, nataka uongee na mtu ambaye yuko nyumbani ambaye saizi inawezekana hafikirii kama TikTok ni mchongo.
Kuna mtu mwingine ambaye hafikirii labda Instagram, mtu anaweza kukwambia siku hizi ukionekana unajipost, unaweza kukwambia unajipost sana wewe naye unaishinda sana mitandaoni. Mimi nataka uongee na mtu ambaye inawezekana ana kipaji ndani yake na hajui, na inawezekana labda anahitaji mtu amwambie kwamba you know what, you can do that, you can be Prisca, you can be anybody unaitamani kuwa.
Kuna msemo unatambaa sana sasa hivi unaosema hivi watanionaje, ndio itakufanya usifike mbali. Ukiwa unataka kufanya kitu, don't think about other people. Yaani wewe usifikirie, fanya wewe. Mimi hapa kama wakati naanza kufanya TikTok, people think I was crazy. Why are you doing stuff like that? Wewe ni mrembo, unafanya vitu vya kituko kama hivi vya kumwigizia Zai. But hiyo kupitia hiyo Zai Kijiwe Nongwa na TikTok ndo nimeweza kufanya movie yangu ya kwanza, na Mungu alivyo mzuri zaidi tunaenda kufanya zaidi na zaidi. So wewe kama kijana tumia mitandao sana, kwa sababu mitandao sasa hivi inalipa. Hapa yenyewe unaniona through mtandao. So please, please, please fanya kazi, yani consistency key. Fanya kila siku, acha usifikirie watu watakuonaje. Just do you and do your job na Mungu atakusaidia.
Tumejitoa out lakini sio kwamba tuko wenyewe. Tuko na wana ambao wanahakikisha sisi siku ya leo tunaonekana vyema, tunasikika fresh na kila kitu kinakuwa poa.
Okay.
Anaitwa Rama Private, au sio bwana, eh? Lakini pia tuko na Jacob Sound, yeye anahakikisha kwenye swala la sound kila kitu kiko poa kabisa. Mashavu ya kutosha pia ni kwa mchizi kichizi, lakini pia director Eze ndo editor wa show siku ya leo. Juma Dere ndo dereva wetu siku ya leo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ametusaidia sisi kututoa out kwenye swala zima la usafiri. Bwana, tukutane tena kesho hapa hapa on Wasafi TV, Africa's watching. I go by the name Mchaga OG, the most handsome boy presenter. Kuniita handsome boy like Mchaga, utakuwa hujakosea.
Wewe. Wewe.
You feel me?
Wewe.
Tumejitoa out leo.
Sawa, Kyla Medi, bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.